Unasalimika kwa mara nyingine mtazamaji wa Radio Televisheni Ngoma ya Kivu. Jina langu Natasha Mingu Andrea, nyuma ya kamera tunawekwa jukwani na mwenzetu Achiza Katera Serafin, na tuanze na habari hizi za huzuni. Mama moja aliyekuwa akijulikana kwa jina la Masoka Etoka ameondolewa maisha mnamo jiji la Uvira kwa kufyaturiwa risasi na manyatura wenye kumiliki silaha walioshambulia maskani yake usiku wa siku ya pili kuamkia siku ya tatu majira ya saa 1 za usiku. Marehemu ameacha yatima wawili. Upande wa shirika la rahia tawi la Uvira linaloongozwa naye Kiza Tiniko wanatupilia mbali na kushutumu hali hiyo ya mauaji ambayo inaendelea kuripotiwa kila leo mnamo jiji la Uvira na hata kona zingine za jimbo la Kivu ya Kusini, huku wakialika viongozi waweze kufanya jukumu lao, ila vile vile wakaaji waweze kutumia nidhamu, sababu ni wao wanakuwa wakijua watu wao wamelala upande gani, wanaendesha operesheni zao wapi. Wajitahidi kuwa wanajulisha viongozi ili wajue namna gani ya kuwa na waweka korokoroni. Yuko hapa kwenye majadiliano na Ngoma ya Kivu.
Na huyo mama alikuwa akiitwa Masoka amepigwa masase na watu wasiojulikana nyumbani kwake, na hao watu kabisa walikimbia na wakujulikana wapi kwenye wameenda. Hiyo ni hali kabisa halisi yenye hiko hapa kwetu Uvira, imeripotiwa jana usiku na leo asubuhi. Hizi siku kabisa hali ya usalama sio nzuri, kwa kuwa wajambazi wanaendelea kuibaiba manyumba. Juzi hapo wameingilia baba umwa wanamuita Sobwa mkata la Kakombe, hapo wakufaulu kabisa wakuwa watu walipiga mayowe haiza mafirimbi na mavuvuzela. Hiyo kabisa ilisaidia, na wameingilia kijana mwa Musa ambaye anauzishaga mainite na kufanya matransfere ya Airtel Money, ni mkahaji wa kata la Rombede, Aveni Kale ngambo ya chini. Wanalomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kukamata security ya wananchi, na wananchi vile vile wachangie kwa kuleta usalama mji wetu wa Uvira, hasa province yetu ya Sud Kivu, kwa kuwa ni sisi wananchi ndio tunapaswa kudenonse wale wa malfra na kuwaambia wakuu viongozi wanahusika na usalama waende kushikilia aweze kukamata wale wahalifu.
Habari zingine ni kwamba maongezi ambayo gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini alipaswa kuendesha na miungano mbalimbali, maongezi hayo hayakuanzishwa tena hii siku ya tatu kama ilivyokuwa mipangilio. Kisa ni kwamba gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini amempoteza babaye mzazi aliyekuwa akijulikana kwa jina la Mzee Jonas Ngwabidje Kasi. Marehemu ameaga dunia siku ya pili, na ni sababu ya msiba huo ndiyo maana maongezi hayo yamesukumwa kwa tarehe isiyojulikana. Maongezi hayo yangehusu nini? Birozini Migabo, ikoje habari hii?
Katika vikaratasi hivi vilivyochunguzwa na radio na television Ngoma ya Kivu imeandikwa kuwa mazungumzo haya ni katika lengo ya kuweza kusikiliza watu wote wa jimbo la Kivu ya Kusini kuhusu namna gani wanaweza kuleta amani, maendeleo humu jimboni. Itakuwa pia fursa ya kuweza kuweka mbinu kadhaa za kusaidia jimbo la Kivu ya Kusini kuendelea mbele na kuweza kufikiria lengo la maendeleo ya kudumu. Wakati wa mazungumzo hayo itakuwa pia swali ya kuweza kuorozesha shida kadhaa ambazo zazuia maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini na kuweza kuweka mbinu mpya kwa kuweza kusaidia jimbo kusimama na kwenda mbele. Mazungumzo haya ya siku tatu itaanza tangu tarehe 11 hadi tarehe 13 Aprili 2021. Kwa siku ya tatu tarehe 11 Aprili 2021 ni miungano ya shirika la raia ndizo zitapokelewa kama vile miungano.
Ya akina mama, ofisi ya shirika la raia NDC, miungano kadhaa ya kiraia na wengineo kama vile wale wanaoongoza kanisa kadhaa. Siku ya pili itakuwa ile ya kupokea wanamemba wa siasa, ikiwa ni kokisa ya wanabunge jimboni Kivu ya Kusini, pia wale wa FEC. Kwa siku ya tatu miungano kadhaa itaonekana ikijielekeza eneo hiyo kama vile baraza intercommunautaire, muungano ya watembeza pikipiki, viongozi ama wa chef coutumier, pia vyumba vya upashaji habari ama viongozi wa vyumba vya upashaji habari hapa mchini Bukavu.
Na tangazo la maombolezo ni katika hali ya majonzi na huzuni ndipo tumepokea habari ya kifo chake mwenzetu mzazi ambaye ni Jonas Ngwabidje Kasi, baba mzazi wa Teokasi Ngwabidje, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini. Pamoja na familia yangu na kwa niaba yangu mwenyewe tunatoa pole za rambirambi kwa familia iliyoachwa na marehemu, na Mwenyezi Mola apumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Ni tangazo ambayo imesainiwa naye mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini, Mheshimiwa mwanabunge Norbert Basengezi Katintima. Habari zingine ni kwamba watumiaji wa barabara ya Ngomo wanasema kufurahishwa, wakiwemo madereva pamoja na viongozi wa stendi za magari zinazoelekea upande wa Uvira, ila vile vile Uvira Bukavu. Wanashukuru sana gavana wa jimbo kuona tayari barabara ya Ngomo inaweza kutumiwa sasa na gari ndogo ndogo, lakini bado zile lori kubwa zinaombwa kusubiri kwa sababu harakati za kuboresha barabara hazijamalizika. Kutokana na madereva wa basi za uchukuzi wa pamoja ikiwa Bukavu Uvira waliojadiliana na redio televisheni Ngoma ya Kivu wanajulisha kwamba ni tangu siku ya Jumapili ndipo gari zilianza kutumia barabara hiyo bila shida yoyote, ila kutakuwa shida kidogo kwa wale wanaokuwa na lori kubwa, sababu gari hizo bado hazijaanza kupita. Mashini inaendelea na kazi katika barabara hiyo ili kuongeza upana. Viongozi wa moja wa gari hiyo walijieleza kwenye mikrofoni ya Ngoma ya Kivu.
Tunashukuru kidogo kwa gouverneur anaenda kutufanyizia kuhusu balabala, kutufungulia njia, kwa sababu shi tuko napita, hatutasema alisha kufanya vitu vya ajabu sana, kwa sababu mpaka sai camion nazo ziko nalia kupita, mais binakuwa nguvu kupita. Tunamuomba tu ajitahidi kupiganisha njia ifunguke kama kawaida na atengeneze barabara.
Gouverneur anajitahidi kutengeneza na aendelee kutengeneza kameme juu mpaka sasa macamions haziyapita na shie kupita kwetu ni shida toka Kamanyola ni majiwe si majiwe na vilima kuanguka. Aendelee kutengeneza na kuparua tena vizuri.
Munama tangazo walioweka hadharani, waziri jimboni wa kazi za umma Emmanuel Ndingayangezi anajulisha kwamba barabara hiyo hapa karibuni itaanza kutumiwa kama zamani, sababu inakuwa ikisapotiwa na pesa za serikali jimboni Kivu ya Kusini. Kwa ngambo nyingine, anajulisha kwamba tarehe 21 hadi 24 Aprili mwaka tulimo, barabara hiyo itafungwa kwa muda ili kazi ziweze kumalizishwa moja kwa moja, hasa zaidi uboreshaji wa ulalo wa Shengezimu, na kisha hapo watu wataendelea kuitumia kama awali. Na kwa ngambo nyingine, NDC inayoongozwa naye Jacques Chrysostome Kijana walikuwa tayari kuhudhuria maongezi ambayo yangeendeshwa naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini kuanza 21 hadi 23 mnamo jimbo la Kivu ya Kusini, na lengo ingekuwa moja: endapo maongezi hayo yangehusu faida ya wakaaji, basi NDC ilikuwa tayari imejitolea kuhudhuria kwa maongezi hayo.
Inalazimisha watu wapate fursa ya kuweza kukaa pamoja kusudi waweze kuzungumza, kusudi waweze kuambiana ukweli uso kwa uso, wakitizamana waangambiane ni mambo gani natuma Sud Kivu hawezi kuendelea. Na sisi kama liwali anafikia kukubali hiyo pendekezo la kwetu na pendekezo la ingine miungano za kiraia, sisi tunafurahi, tunarizika na tuta shiriki kwa hiyo mazungumzo na tutapana Maonyo, tutapana maombi, tutapana malalamiko ya wananchi kutokea manoyo zetu za shirika nyipya la raia. Tunataka mazungumzo ifanyike wakati watu wanapana marecommandation, hizo marecommandation ziweze kuwa mise en application, ziweze kukamilika. Tunajua kama tunakuwa na hiyo zoezi sisi Wakongomani mara nyingi ya kufanya mazungumzo, ya kufanya maconcertation, na kumwisho yote yenye watu wanapana kome michango yenye wanapana kome mawazo, wakuu viongozi hawawahi kuitimiliza. Sasa sisi tunasema hiyo mazungumzo, tunaalika liwali, tunamwambia yote yenye atapokea itoke kuume wala kushoto wala katikati, inamubidi aweze kuangalia namna gani anaweza kuitelekeza.
Rais wa nchi ya Chad Deby ameaga dunia akiwa na miaka 68 na aliingia madarakani tangu mwaka 1990. Marehemu ameaga dunia tarehe 20 Aprili mwaka tulimo. Huyu ametumia muda wa miaka 30 akiwa madarakani.
Rais wa nchi ya Chad Idriss Deby ameuawa baada ya makabiliano na waasi kaskazini mwa nchi hiyo mwishoni mwa wiki iliyopita karibu na mpaka wa Libya. Jeshi nchini humo kupitia televisheni ya taifa limetangaza kifo cha Deby aliyejeruhiwa katika makabiliano hayo baada ya kulitembelea jeshi la taifa lake lililokuwa linakabiliana na waasi wanaojiita The Front for Change. Kupitia taarifa, msemaji wa jeshi Jenerali Azem Agouna amesema ameuawa akipigania usalama wa taifa letu mwishoni mwa juma. Deby mwenye umri wa miaka 68 ameuawa baada ya kushinda uchaguzi kuongoza taifa hilo kwa muhula wa sita katika uchaguzi ambao upinzani ulisusia. Kiongozi wa kundi hilo la kijihadi Mahamat Ali amekiri kundi lake kuhusika na mauaji ya kiongozi huyo wa Chad. Alifikiri hawezi kuguswa, alidanganywa na majenerali wake akaja kwenye mapambano ya vita. Alipokuja tulimshambulia na akajeruhiwa, akasafirishwa kwa helikopta. Alikuwa katika mstari wa mbele kama kiongozi wa kijeshi, tukamwona anapigana tukafahamu kuwa yuko hapo. Kufuatia kifo cha rais huyo Deby, serikali na bunge vimevunjwa na baraza la jeshi litaongoza kwa muda wa miezi 18 ijayo. Mipaka ya nchi hiyo imefungwa huku hali ya watu kutotembelea nchi ikitangazwa kati ya saa 12 za jioni mpaka saa 11 alfajiri. Aidha, jeshi nchini humo limetangaza kuwa Jenerali Mahamat, mtoto wa kiume wa marehemu Deby, ndiye ataongoza baraza hilo la jeshi.
Kuzindua rasmi jengo la muungano wa watembeza pikipiki Asonamoke jimboni Kivu ya Kusini, jengo ambalo limedhaminiwa kipesa naye mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini Norbert Basengezi Katintima, imeendeshwa siku ya pili mjini Bukavu. Jengo hilo linakuwa la kisasa, linakuwa na choo nzuri ya kisasa pamoja na ukumbi mbili ambazo zitakuwa zikisaidia watembeza pikipiki hao kutimiza harakati zao za udereva. Lekilosombo anatujia na ripoti.
Akisindikizwa na watembeza pikipiki kadhaa, koordonata nchini wa shirika Asonamoke Ruuni Mungu Chiza, huyu kaweza kuikata kamba, alama ya kuonesha kuanzishwa kwa kazi mnamo ofisi nyipya ya shirika Asonamoke. Ofisi hiyo yapatikana kati yake vyumba viwili na kimoja kikabambi, upande ingine mwapatikana choo. Haya yote yakuwa ni matunda ya usapoti yake Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima upande wa muungano hiyo ya watembeza pikipiki ambayo inakuwa ni Asonamoke. Koordonata nchini wa shirika hiyo kamshukuru Mheshimiwa Norbert Basengezi Katintima kwa tendo hiyo na kufahamisha ya kwamba huyu anakuwa mtembeza pikipiki wa kwanza jimboni kuendesha tendo hiyo.
Leo tunapokea ofisi mpya, lakini sio ofisi hiyo yenyewe. Na leo kuna pikipiki tunaonyesha wa motocyclist tumepewa na Norbert Basengezi Katintima, na ofisi hii tumeipata kupitia mikono na mashauri yake. Ulijua siku zilizopita alitupa 2000 litres ya carburant, alitupa moto na alitupatia, na leo naona tunakuwa mu bureau iko bien équipé. C'est-à-dire que grâce à collaboration yake na motocycliste ndio maana tunapata bureau ya hii, na ndio maana tulikia ipresenter motocycliste. Si kwamba vile tulipata tunavikulaka, ni kuonyesha namna gani vinafanya. Bureau naona iko na 3 chambres, 3 étages, c'est-à-dire que ni kushukuru kazi anaendelea kufanya. Unaona bureau yote ya Sonamoki wanaendelea kushukuru, na kwa niaba ya bureau provincial mimi nasema kwa honorable Norbert Basengezi Katintima tunampigia mikono antaki wa motocycliste kusema kama mumiaki anakuja sisi wa motocycliste tunaomba tena tuunge mkono tupate yetu ofisi binafsi.
Ofisi hiyo nyipya ya shirika Asonamoke ya kukipatikana mnamo Avenue Kibombo tukiwa kata Ndendere na uwanja wa michezo ya mpira ya kikapu ama basketball ya hapo kunako chuo ESP Bukavu. Asonamoke ya kuwa ni shirika inayoendesha ziara zake mnamo utetezi ya haki ya watembeza pikipiki. Ofisi yake ya zamani hapa mjini Bukavu ilionekana kuachiliwa kunako kamati ya shirika hiyo hapa mjini Bukavu.
Tumalizie habari hizi kwa kupiga jicho jimboni Kivu Kaskazini. Watu wanaonekana wakimbizi kuwa wengi upande wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, kama tulivyojulishwa naye mwanaripota wetu Pacific Mahamba upande wa Goma. Anajulisha kwamba wakimbizi hao wanakuwa wakitoka mnamo tarafa la Nyiragongo huku wakihofia usalama wa maisha yao. Ripoti nawe Pacific Mahamba.
Ni tangu Jumapili tarehe 18 Aprili mwaka tunao, majira za jioni, ndipo walio wengi miongoni mwa raia maeneo za Buhene, Turunga na hata Kiisi walianza kuhama makazi yao na kujielekeza katika mji wa Goma. Hao wanabaini ya kwamba kuondoka manyumbani ni sababu tu kulikuweko na vibarua ambao vyatangaza ya kwamba kutakuweko na maandamano ya umma maeneo hizo, jambo ambalo lilionekana kudhusha uoga mkali miongoni mwa raia. Raia walionekana kuhama makazi yao na kujielekeza sehemu ambao wanadhani kuweza kupata amani, kwa sasa wanapitia hali duni. Ili kupata suluhu kuhusu hayo, kuna ukumbi wa wanabunge wachaguliwa jimboni Kivu Kaskazini ambao wapatikana mjini Goma katika kuendesha kikao cha kuweza kuletea mawafikiano kati ya jumuiya hizo ambazo zinaonekana kutokuelewana. Baada ya kikao hicho ni kwamba tu waliohudhuria walionekana kuweza kutoa ujumbe wa amani huku wakiitia kuweza kuishi kwa pamoja. Fahamu ya kwamba sokomoko hii tayari imeshapelekea walio wengi kufariki dunia na nyumba kadhaa kuteketea maeneo za Buhene, Turunga na hata Kiisi. Kutoka Goma, mimi ni Pacific Mahamba kwa niaba ya Radio na Television Ngoma ya Kivu.
Na ni kwa habari hizo za Goma tunakuwa tukihitimisha matangazo ya habari Swahili. Msikilizaji uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati mbele ya runinga, Mungu akubariki, na hata na wewe ambaye uliungana nasi kunako tovuti yetu, kunako mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, Mungu akubariki pia.